Oh yes, baada ya Barnaba Boy kutoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Mapenzi Jeneza, watu wakawa wamesema oh, kwa sababu ameachana na Mama Steve, so maumivu yote amewekea kwenye nyimbo na vitu kama hivyo hapo. Lakini hivi karibuni pia tukaona katika mtandao wake wa Instagram akawa ameposti picha akiwa na dada mmoja, kitendo ambacho watu wengi wakaona kama inawezekana Barnaba amepata baby, amepata mtu wa kumrithi Mama Steve. Sasa leo bwana, kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV, Barnaba amekana na kusema kwamba hana mpenzi yoyote na wala hayuko kwenye mahusiano. So leo mwangalie Barnaba akiwa anafunguka zaidi. Barnaba unatuchezea wewe.
Barnaba tayari ni star. Tofauti ya mtoto wa kiume unapokuwa star ukisimama na mwanamke afu asipokuwa na vielelezo vyovyote, hususan kwenye mambo ya digital platform, kwenye social reference, watu ni rahisi kukujaji kama ni mpenzi wako, na hususan picha zikienda mbili tatu mara tatu kwa mfululizo mara inakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo watu wengi wanajaji huyu mpenzi wake, huyu mpenzi wake, lakini mimi sina mwanamke, sina mpenzi. Of course I'm a gentleman and mtoto wa kiume. Sometimes nina shida zangu na nina haja zangu, najua namna gani nazikis la vizuri, lakini sina commitment ya mapenzi sasa hivi kama kijana kusema hapa nimefunga. No, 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 no. All myself sometimes nashikwa na haja kama mtoto wa kiume, namalizana na ninapojua. I've never tell everybody kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini I'm not ready ku announce mahusiano na sina commitment ya mahusiano. Hayo mahusiano matatu wanayoyasema, labda mahusiano ya mitandao wanayounganisha wao, lakini I'm not ready kikweli, sina commitment, I'm single. Lakini mimi nina fans mmoja alishawahi kuchora tattoo yangu kifuani na anaitwa simkumbuki vizuri jina, lakini ni kitu kama Jack, sijui kitu kama, sikumbuki jina vizuri, ila nina fans na anapenda kazi zangu na alishan text mpaka DM, bwana yo bro, nakupenda, I love you so much, I appreciate your job. Nimechola hili, I made it kwa sababu napenda kazi yako and this is one of the big dream in my life. Sasa I don't know, maybe labda boyfriend wake alienda akamdoubt akaamua kufuta, and then wasisahau watu, ulimwengu wa sanaa umehamia kwenye digital platform, so vitu vinavyoenda kwenye mitandao vina speed it out kwa haraka sana. So people that make too much noise because they don't understand what's going on between us. Kwa hiyo what I believe, hivi vitu zingine siwezi kuvipaga extra sana mazungumzo muda mrefu kuvizungumza, lakini sijui chochote kinachoendelea na sina mwanamke ambaye ame speed it out tattoo yangu sasa hivi. Juzi nilipata na niliona tu Instagram kwa sababu mimi sio mfuatiliaji sana. Niliona na sometimes kitu nikikiona sina effort nacho wala report nacho, I'm just bullshit. Na bullshit naendelea na mambo mengine. Kwa hiyo kikweli
Enjoyment zile za kwenye gari zile nini, malavilavi za kwenye gari, yule ni nani naye?
yule anaitwa Steve, amevuma sana hapa siku mitatu. Najua hili swali nilikuwa nalisubiri sana.
Kwa unaenda kwenye picha zake una comment pia nini?
Ni kawaida, na kama ukiangalia vizuri yule Steve ambaye yule mwanamke ambaye nimemposti mara mbili mara tatu, hakuna sehemu nimeandika baby wala honey, sweetheart.
Mapenzi hajifichi, lakini
Yani hajifichi kweli, yani you can't control yourself when we coming to the love or true love. Yani huwezi kuzuia hisia za kweli kwenye mapenzi ya kweli.
umeshindwa kujizuia kabisa mzee baba.
No, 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 mimi niko okay. Mimi sina, narudia tena kukwambia ndugu yangu, sina
Wapo watu wakaanza kuhesabu.
watu tu wanaunga mapicha picha. Unajua hivi vitu kama nilivyokuambia, as an artist kumannounce mwanamke mara moja mara mbili mara tatu, lazima kila mtu ataunga picha yake. Steve ni mtu ambaye rafiki yangu wa karibu tu kama marafiki zangu wengine wa kike, tofauti hajawahi kujulikana na she's very beautiful, kila mtu amejaji tofauti, lakini mimi sina commitment ya mwanamke na sija announce mwanamke na I'm not ready ku announce mwanamke. Na nilisema kama unakumbuka vizuri, as I told you before, siku nitakayo announce mwanamke ni two options, naoa au navisha pete ya uchumba. Kwa hiyo sina mapenzi ya mitandao sana sasa hivi. Naona na mpenzi wangu nimpendaye ukweli, siwezi kumuannounce kwenye mitandao. Mwanamke wangu ninayemheshimu, mpenzi wangu nitakaye kuja kumpa nafasi ya maisha, si mwanamke ambaye atakuwa kwenye mitandao kikweli. As in, sidhani mwanamke wangu kama anatakiwa kuwa chombo cha maonyesho kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi I'm not ready kwenye mahusiano. Nadhani watu wanaunga picha za yule Steve, mtu ninayempost ni rafiki wangu tu, na kuna biashara zingine tumefanya. Kwa hiyo people don't understand what's going on.
Uko single, sio single button.
Niko single lakini sio single button.
Don't call me lover boy. Don't call me lover, lover, lover boy, baby. Don't call me lover boy. I am an innocent baby. Oh, da da day. Don't call me lover boy. Don't call me, call me, call me lover boy, baby. Don't call me lover boy. I am an innocent